Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi kizuri cha Art and Lifestyle, siku nyingine wakati mwingine tunakutana hapa hapa ITV Super Brand, na mimi naitwa Neema Kibanda. Tutakuwa pamoja tukiangalia vitu vizuri sana, lakini leo tukiangalia zaidi mitindo. Basi mbwa wetu, paka wetu atoke vipi? Una paka hapo nyumbani? Una mbwa huwa anapendeza ama tu anazurula zurula, akichoka anarudi nyumbani kupumzika, inakuwaje? Kuna mambo mengi tunaenda kujifunza leo katika kipindi kizuri cha Art and Lifestyle. Kaa nasi mtazamaji, usituache kwa sababu mpaka vidude vya kuchezea navyo hivi. Hiki sio cha mtoto, hiki ni cha mbwa au paka. Tuna vitu vingi sana, usituache mtazamaji. Mtazamaji, kinanifurahisha sana hiki, lakini nimetembelea hapa Stefan Store ambako tutaenda kuzungumza jinsi ya kutunza wanyama wetu wapendeze. Sio tuwatunze tu ili mradi waishi, lakini tuwatunze pia wapendeze katika maisha yale yale kama sisi binadamu, mpaka raba hapa wanapo. Lakini naye Happiness, karibu kwenye Art and Lifestyle. Nimemwambia mtazamaji tunaenda kuzungumza mengi kuhusu mbwa, paka na kila kitu, lakini tukiangalia zaidi zaidi kwenye masuala ya fashion, mambo ya mitindo. Karibu sana
Asante. Kwa majina naitwa Happiness Onesmo, ni mwakilishi kutoka Stefan's Pet Store. Sisi ni tunajishughulisha na kuuza vitu vya mbwa, vya paka kama vyakula, nguo zao, viatu, mikanda, shampoo, vitanda, yani vitu vingi sana ambavyo vinahusisha mambo ya mbwa.
Happiness. Tukizungumzia mbwa ambaye tunampa hii huduma kwanza ya urembo huu wa kuvaa na viatu kama huyu alivyovaa hapa viatu vyake, ni mbwa wa aina gani? Yoyote yule au kuna aina fulani atavaa hivi, huyu aina fulani atavaa hivi? Maana kuna huyu mwingine pembeni yangu hapa kapiga mpaka kepi yake hapa, kapendeza. Mtazamaji, mbwa ana kofia bwana, kapendeza, naye anazuia jua au inakuwaje? Yaani ni mbwa wapi hasa wanaotakiwa kupendeza hivi?
Kwenye kuhusu masuala ya fashion kwa mbwa, ni mbwa yoyote anaweza akapata hiyo fashion, ukamvalisha jinsi unavyotaka wewe, ila sana sana watu wanapendelea sana kuwavalisha nguo wale mbwa wale wadogo wale wa ndani, mfano Maltese, Japanese Spitz, au ndo wanapendelea sana kwa sababu wamekaa kama midoli, wanapenda sana kucheza na watoto na mara nyingi huwa wanakaa mazingira ya ndani kabisa, mtu anaishi nao ndani mwake. Lakini kwa hawa mbwa wakubwa, kwa sababu mara nyingi huwa wanakaa nje, kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana mtu amvalishe nguo wakati ni yuko nje kwenye masuala ya ulinzi. Kwa hivyo
Kwa yule aliyoko nje kule apambane na hali yake.
hapana, sio kwamba apambane na hali yake, lakini watu wengi huwa wanapendelea sana kuwahudumia, yani kuwavalisha kistyle, kwa sababu wale mbwa wa ndani ambao wanapenda wavalishe hivyo kama nguo, unakuta mtu ametoka kumuogesha labda anamfuta na kitaulo, akimaliza hapo atamvalisha kigauni, atamvalisha kinguo chochote kile ambacho atapendelea sana. Lakini kwa sababu hawa mbwa wa nje wenyewe wako special kwa ajili ya ulinzi, itakuwa sio rahisi sana kuanza kumvalisha nguo hizo.
Wa ulinzi yeye atakuwa anapata huduma ipi? Yani kwa mfano tunatakiwa tumtunze katika nini? Anaweza akavaa tu kofia kama huyu, ama na yeye ana soksi, ana viatu kama hawa wengine, au yeye tumtunze vipi yani ili asijisikie mnyonge sana? Sababu inawezekana na wenyewe wanakuwa wanajua kwamba mwenzake amependeza alafu yeye hajapendeza.
Kweli mbwa ni viumbe ambao wanapenda sana attention, na hususan ambapo utakuwa unamhudumia mmoja, unamvalisha au unakuwa busy sana na mbwa mmoja, lazima mwingine naye atajisikia vibaya. Kwa hiyo mfano kwa hawa mbwa wakubwa, na wenyewe pia unaweza ukawa unawavalisha, unaweza kumvalisha labda viatu, unaweza ukamvalisha kofia kwa ajili ya jua. Kwa mfano huyo mbwa mkubwa hapo, kwa sababu yeye ni mbwa wa ulinzi, kwa hiyo vitu ambavyo utakavyokuwa unamtengenezea kifashion lazima viendane na maisha yake ya ulinzi, lazima umweke kiulinzi ulinzi zaidi. Kwa mfano kama huyo hapo ana hiyo kofia ambayo inamziba kwa ajili ya inazuia jua. Umeona, na hiyo harness ambayo tumemfunga hapo kifuani inamtengenezea kama kifashion fulani, ambapo hiyo harness inamsaidia kwamba wewe unapokuwa unamhandle au unamrestrain inakuwa rahisi kwako kuweza kumshika.
Chombo chake cha maji hiki hapa. Sije ukasubutu kwenda nacho kwa mazoezi afu ukanywa maji hichi cha mbwa.
Alafu maji sasa, nani unakuwa unajua sasa hivi ana kiu ama anapewaje? Kuna unaweka ushazoea kumwekea kwenye nani huko kwenye beseni huko, ataenda kuhangaika.
Bakuli.
Hii kwa wakati upi ndio atapewa?
Hicho hapo kinatumika kama unatembea naye labda umbali mrefu, unaenda naye kwenye mazoezi au sehemu yoyote ile. Unaweza ukakadiria tu, mfano labda kila baada ya dakika 20 au nusu saa unamwekea, unampa maji yake. Kwa mfano kama hichi, ukijaza maji humu unakuwa unakipush hivi, unakibonyeza, maji yanakuja kwa juu, unamwekea, anakunywa.
Unakibonyeza.
Kwa hiyo unaweza ukawa unampa labda kila baada ya lisali moja au nusu saa, unakadiria tu.
Kwa hiyo ni kwamba ukiwa unafanya mazoezi huko mtazamaji, wale hasa wale wanaotembeaga na mbwa wao huko, unatakiwa ukibeba maji yako ukumbuke na yule mbwa kumbebea. Naona watu wengi wanakuwa wameshikilia kamba ile wanaenda nayo, wanasahau. Sijakutana naye ambaye kambebea mbwa maji, ila yeye ya kwake amebeba. Mbebee na mbwa wako maji. Tunaangalia pia upande wa paka. Sawa, mbwa, utulivu wa mbwa na wa paka ni tofauti. Lakini huduma ya paka sasa, hizi nguo wakati anavaa, kuna mazingira ambayo utamwekea kwamba wewe usitoke hapa, ukae hapa hapa.
Paka naye huwa ana vitu vyake, ana nguo hizo, ana hizo soksi, ana hizi tai kama hiki.
Paka na anavaa kama huyu visnika kama huyu hapa.
Yes, anavaa na yeye pia. Mfano kama hii ni kama kikola shingoni hapa, ukimvalisha hiki.
Huyu si paka huyu, tumjaribishe. Huyu ni anavaa, huyu anavaa anacho hichi ni nini, kikofia.
Hicho ni kikofia, ndio. Kikofia.
Na hicho ni kibanio ama ki
Hii ni kama kola ya shingoni.
Wow.
Kola yake ya shingoni.
Lakini tunaangalia pia usalama wa hizi nguo kwamba zisiende kuchafuliwa. Kuna nyingine hapa zina rangi, angalia kwa mfano hii hapa mtazamaji. Haka ni kagauni ka mbwa wa kike, si ndio? Sasa naona rangi zake hivi. Kwa ukimvalisha hapa inabidi sasa baada ya muda gani abadilishwe.
Hiyo nguo ukimvalisha, kwa mfano umemvalisha asubuhi, unaweza ukamvua jioni, ukaenda kuisafisha. Kwa hiyo usimwache nayo muda mrefu kwa sababu lazima itachafuka, na ikichafuka pia itatoa harufu na hawezi tena kuivaa hiyo nguo. Kwa hiyo unapomvalisha inabidi baada ya muda fulani unaenda unaitoa, alafu unakuwa unaangalia mazingira ambayo anaenda kuchezea, labda ni mazingira gani. Asiende sehemu ambayo inaweza kushika hiyo nguo ikashika uchafu sana. Kwa mfano sehemu labda kuna matope au kuna miba miba au kuna majani, yanaweza akashika hiyo nguo, nguo itaharibika pia.
Hawa mbwa pia wanapata mafunzo kwamba sehemu yako yake hapa kuna paka vinani vyao vya kulala, vitanda, kwamba wewe unatakiwa ulale hapa hapa. Wanakuwa wanaelewa hivyo, au kama haelewi tufanyeje? Mtazamaji pia anatamani anatamani na yeye mbwa wake ambadilishe awe kama huyu mbwa tunayemzungumzia hapa, apate upendo au huduma ya nguo nzuri. Inawezekana anapata upendo lakini wakula chakula cha kubakiziwa, kumbe anatakiwa apewe chakula chake, anatakiwa avae nguo zake kama hivi mtazamaji. Huyu itakuwa sijui mbwa wa kiume huyu, umeona eh? Alafu mwingine anatakiwa avae kagauni kake kama hivi. Wanapata hiyo elimu hawa mbwa tunawazungumzia hapa.
Mbwa ndio huwa wana mafunzo yao, ambapo unaweza ukaanza kumtrain akiwa bado mdogo, tangu akiwa mdogo, kwenye masuala ya kumvalisha nguo, ya kumwelekeza sehemu yake ya kulala, ya kumvalisha viatu, ya kujua sehemu yake kwamba hii ni sehemu yangu mimi kwa ajili ya kupuu, au hii ni sehemu yangu ya kulala, sio sehemu ya kuchezea, huwa wanajua. Kwa hiyo ukimfundisha akiwa mdogo, jinsi anavyokuwa anaendelea kujua. Na hawezi sehemu yake ya kulala akachezea, au sehemu yake ya kulala akajisaidia pale, hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu anakuwa ameshafundishwa. Kwa hiyo ukiwa unamfundisha itakusaidia wewe hata kumhudumia au kuishi naye itakuwa ni rahisi zaidi, tofauti na ambaye anakuwa hajafundishwa. Kwa mfano ameshakuwa mkubwa hivi ukamletea nguo hawezi kuzivaa. Kwanza ataona kama ni kero au ni usumbufu yani.
Nimeona hapa kuna mswaki, kuna chanuo, sijui brush. Kwa mfano mswaki sasa hapa naona kuna Mswaki wake ina sehemu mbili hapa mtazamaji, mswaki wake kuna hiki huku kupana kupana na huku kwingine kudogo kudogo. Hivi huyu mbwa huyu anaenda kupiga mswaki huu, sawa? Hivi ana magego naye kama binadamu?
Ndio anayo.
Anayo.
Ndio.
Kwa wapi ni wapi kwenye mswaki labda?
Hii sehemu kubwa hii pana ni kwa ajili ya meno yake yale makubwa.
Yale ya mbele.
Ya mbele.
Aha.
Alafu hii ndogo ndio sehemu yale meno yale ya ndani kabisa kule.
Na huyu mbwa sasa natakiwa nianze kumpigisha mswaki wakati upi, yani katika umri upi, ili asining'ate?
Unaanza kumpigisha mswaki anapoanza kula chakula. Na ukichelewa yani ukianza kumpigisha mswaki ameshakuwa mkubwa, hiyo itakuletea shida. Kwanza hata kubali umpigishe mswaki akiwa ameshakuwa mkubwa, anaweza akakung'ata. Kwa hiyo inatakiwa uanze kumpigisha mswaki akiwa mdogo sana. Pia anapoanza kupata chakula na wewe ndio unaanza kumpigisha mswaki, unachukua mswaki wake, unaweka dawa, wana dawa zao za meno pia.
Anapiga mswaki huyo, anakuwa na dawa yake pia
Ana dawa yake ndio ipo hapo
ya kupigia mswaki.
ya kupigiwa mswaki, ndio.
Aise, ya kusafisha meno mama.
Ya kusafishwa meno.
I see. Ndio hii hapa.
Ndio hiyo.
Huyu mbwa kiboko. Kwa hiyo unamwekea hapo kama binadamu kwenye mswaki wake, anaendelea.
Anaendelea yeye, unamwekea tu kwenye mswaki wake, then unampigisha mswaki.
Umeniambia mwanzo, uliniambia kwamba mbwa pia naye anaenda saluni. Kwa saluni anaenda kufanya kunyoa, anaenda kwa ajili ya kufanya kitu gani?
Ndio. Saluni mbwa anaenda kusafishwa, atatengenezwa manyoya yake, kama ni marefu yatakatwa, atapunguzwa, ataenda kukatwa kucha, ataenda kusafishwa masikio, ataenda kusafishwa meno hayo, atasafishwa miguu yake ile kwenye zile nyayo zake, zile nazo zina sehemu ya kutunza uchafu. Asipokuwa anasafishwa vizuri anaweza akatoa harufu. Kwa hiyo akienda kule ataenda kupata huduma zote hizo. Akishakatwa manyoya yale, amepunguzwa, atasafishwa macho, atasafishwa masikio, atasafishwa zile nyayo. Akimaliza pale ndo ataogeshwa, sasa atakuwa safi. Akimaliza anachanwa zile manyoya yake ili asijifunge funge, maana ukiruhusu manyoya yakajifunga funga yatakuwa yanamuumiza na pia yanatunza uchafu. Kwa hiyo inabidi mara nyingi zaidi mtu anakuwa unasafisha, unayakata, alafu then unakuwa unayachana manyoya.
Kwa huyu ni mbwa huyu wale wa mwenye manyoya manyoya, au tunaita pet dogs, ndio? Au na hata huyu mbwa jemedari naye anaenda huko, huyu mbwa mlinzi.
Wote wanatakiwa wawe safi, wote wanatakiwa wasafishwe. Na kwenye swala la kukatwa manyoya ni mbwa ambaye mwenye asili ya manyoya marefu, haijalishi ni wale wa mbwa wadogo au wale wakubwa. Yoyote kama ana asili ya manyoya marefu inabidi kama ni kupunguzwa yapunguzwe ili yasitunze, yasijifunge funge, afu pia yasitunze uchafu. Kwa hiyo inabidi yasafishwe, yakatwe, aogeshwe, awe safi. Kwa hiyo kwenye swala la usafi ina include mbwa wote, yani mbwa yoyote yule anatakiwa awe safi, asafishwe kinywa, asafishwe manyoya, asafishwe nyayo, masikio, mdomo ili awe safi. Kwa sababu mbwa akiwa msafi hata wewe pia inakusaidia, yani inakuvutia kukaa naye, kumsogelea, kumshika. Lakini akiwa mchafu, yani wewe mwenyewe itakupa kinyaa, utakuwa unaona kinyaa kumsogelea. Hautaweza kumshika, hata ile ukimsogelea hivi. Na mbwa si unajua wanapopenda kuwa wanalambalamba watu. Sasa anapokuwa anakulambalamba labda usoni wapi, lakini kinywa kikiwa kichafu, utaona ni kinyaa sana na anakuwa anatoa harufu sana.
Hivi Happiness, kiukweli kabisa sisi hapa Tanzania, hivi unaona mwitikio ukoje? Upo kweli huo wa kupenda hawa mbwa wetu kupitiliza katika staili hiyo? Maana yake huku ni kupenda kupitiliza. Kama nitamnunulia dawa yake ya meno, nitamnunulia na mswaki, nitamnunulia na viraba apendeze, nitamnunulia na vinguo, naenda kibegi chake, nimeona kuna vibanio, utamnunulia vyote hivyo. Mwitikio ukoje sisi hapa Tanzania?
Tanzania ndio inawezekana kumhudumia mbwa kwa design hiyo, inawezekana sana. Na sisi Stefan's Pet Store ndio maana tumejaribu kuelimisha watu kuhusu swala la mbwa, Ufugaji wa kisasa wa mbwa, yani inakuwa ni ufugaji wa kisasa tofauti na zamani tulivyokuwa tukifuga zamani kwamba mbwa anakula mabaki ya chakula tu, au mbwa ni mnyama anayestahili yani kukaa nje, analala nje, hatengenezewi mazingira mazuri, anakula yale mabaki ambayo tumeshakula sisi chakula chetu, yale makombo yanayobaki ndo tunampa mbwa, lakini kumbe sio hivyo. Lakini kwa sasa hivi tunavyoelekea tunaona kabisa kweli watu wana mwitikio wa kujitolea kuwapenda mbwa wao zaidi, na imani na wengine watapenda mbwa wao sana. Yeah.
Watapenda sana, lakini kwa sababu yani unaona tu kuna vitu vingi vingi unaangalia. Kwa mfano huyu mbwa toi huyu amevaa hiki kidude chake hapa. Mtazamaji, tunapenda kufanya vitu kwa kumuonyesha aone. Umeona eh? Hapa kikifunguliwa hiki. Hiki kwa ajili ya nini Happiness? Hiki unakiona kiko kigumu kigumu eh? Na kina size tofauti tofauti. Huyu mbwa anakuwa anavaa hivi akiwa anaenda wapi? Umeona eh? Kama kisketi, kama kibeseni, sijui nini, kama speaker. Hii anakuwa anavaa akiwa anaenda wapi?
Hicho kinaitwa ki Elizabeth collar au Coney collar.
Elizabeth Kola hii hapa.
Yeah, ndio. Hiyo kazi yake anavalishwa mbwa anapokuwa ana kidonda au amefanyiwa surgery, ili asiweze kulamba kidonda au asiweze kukikwarua kile kidonda, ndo anavalishwa hiyo.
Kwa hiyo kidonda kitakuwa huku kwenye mwili wake, ndio maana anavalishwa hivi kuzuia shingo isiende popote.
Isiende popote, kwa sababu mbwa anapokuwa na kidonda anapenda sana kuwa anajilambalamba au kujikwalua, anakuwa anajikwalua. Kwa hiyo hapo itamzuia asiweze kuona chochote kwanza kinachoendelea huku, alafu pia asiweze kujilamba kwenye kile kidonda. Mbwa haishii tu kuwa na hicho kikola kwa ajili ya kuzuia asilambe kidonda, lakini pia wana mavazi yao special kulingana na hali ya hewa. Mfano wana nguo zao zile wakati wa baridi kama hii hapa. Hii unaweza ukamvalisha wakati wa baridi, kukiwa kuna baridi anavaa hii ili apate joto. Unaona hata usoft wake ipo inamtengenezea kama joto joto hivi. Hata hii pia inamsaidia aweze kupata joto, unamvalisha wakati wa baridi. Alafu pia kuna hivi viblanket vyao, unamfunika wakati wa baridi au usiku wakati wa kulala, amelala unamfunika. Kukiwa kuna baridi pia unamfunika, au akiwa umetoka kumuogesha, ukishamaliza kumsafisha unamfunika na hii ili aweze kupata joto.
Unajua nimecheka hapo April uliposema wakati wa kulala. Nimewaza hivi utajuaje saizi, yani kwa hiyo inabidi afundishwe kabisa na muda wa kulala. Kwamba sasa hivi ni kulala. Hamna kuchungulia, hamna kutoa kichwa pembeni. Kulala, kulala. Inabidi pia hiyo elimu apewe. Au unasema unamfunika wakati wa kwenda kulala, mimi nikawaza ukawahi kukuta kalitupa huko hicho kitambaa kiko mbali kabisa.
Mbwa pia huwa wana muda wao wa kulala. Kuna muda unaweza kukuta ameshinda amecheza sana, baadaye ukamwona tu amekaa pembeni amelala, au vile ambavyo anaona nyie mmelala, mmefunga milango, na yeye pia anaenda kulala, analala anapata usingizi. Kwa vile ambavyo ameenda kulala, na wewe ndio unachukua nguo yako unamfunika ili asihisi baridi.
Kuna mbwa wana raha sana. Kwa matunzo tu hapo anatunzwa, anafunikwa, lakini mbwa wangu hapa, mbwa shujaa, yeye kazi yake moja, kazi kazi, ulinzi ulinzi.
Pia yeye kama nilivyosema mwanzo kwamba yeye anatengenezewa yani mavazi au chochote kile ambacho utamtengenezea kwa ajili ya fashion inabidi kiendane na mazingira yake ya ulinzi. Kwa hiyo pia na wao pia wana makoti yao kwa ajili ya kuzuia baridi. Kwa hiyo wanayo ambao unaweza kumvalisha kama kuna baridi au kuna mvua unamvalisha. Yapo makoti kabisa maalum kwa ajili ya wakati wa mvua kwa mbwa wakubwa. Kwa hiyo na yenyewe unamvalisha, au kama una yale makoti, kwa sababu yeye ukimfunika hii blanket lazima ataitoa kwa sababu muda wote anakuwa anatembea. Kwa mfano hili koti ni special kwa ajili ya mbwa wakubwa.
Huyu mlinzi sasa.
Huyo mlinzi ndio mkubwa. Kwa hiyo hawezi kuvaa hizi, huwezi kumfunika hizi blanket kwa sababu yeye muda wote usiku anakuwa anatembea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukamvalisha kitu ambacho atakuwa comfortable nacho. Kwa hiyo hili koti akilivaa atakuwa comfortable, ataweza kutembea, halitamsumbua, lakini litamzuia tu na baridi, atakuwa anapata joto.
Hata hisi baridi. Kwa hiyo hii ni nzuri zaidi kwa mbwa wakubwa, mbwa wa ulinzi.
I say, na hawezi akivaa hii au mvivu kuacha kazi ya ulinzi.
Mbwa akizoeshwa akiwa tangu mdogo, anavalishwa nguo, anapewa vitu ambavyo vinamzuia na baridi au wakati wa jua. Kwa hiyo anavyokuwa anajua kabisa. Kwa hata akija kuvalishwa wakati mvua inanyesha, labda ameshakuwa mkubwa hivi, haitamsumbua, atakuwa tu comfortable.
Da, mbwa mpaka huyu mbwa anavaa mpaka raincoat huyu. Mbwa noma sana. Epi, I say tumeweza kuona vitu vingi sana hapa. Kumbe hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ni mapendo na wanyama wetu, ni mapendo na mbwa wetu, ni mapendo na paka wetu. Mpaka paka anatokelezea. Mtazamaji, bila shaka umeweza kujifunza vingi na umeweza kuviona kwa macho kabisa. Hii ukikutana nayo huko sio ya mtoto, sio kanunua ukampelekea mtoto. Hii unampelekea mbwa wako, paka wako. Unampelekea na yeye ana shine vizuri kabisa, anajua kweli humu ndani na mimi napendwa, na mimi nathaminiwa, na mimi ni mmoja wa wanafamilia. Anapendeza kweli kweli, anazo mpaka socks zake hizi hapa. Na uzuri kwamba ni kumbe paki yake inakuwa na vi socks kama vi sneaker hivi viraba vinakuwa vinne, miguu ya mbele na miguu ya nyuma. Haya, visoksi hivyo hivyo, mbwa anapendeza kweli kweli, paka anapendeza kweli kweli, unaona? Anapendeza mno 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 mno. Tumejifunza vitu vingi mtazamaji, natumaini umefurahi, umeweza kuelimika, umeweza kujua kipi kifanyike na kipi kisifanyike. Kutoka hapa Stefan Store nilikuwa na Happiness ambaye ameweza kutuonyesha na kutuelezea vitu vingi, na kama ukitaka mbwa wako na wewe apendeze, namba ya simu uliiona, basi ni wewe tu juhudi zako za kumtafutia mbwa wako, paka wako atoke vipi, apendeze vipi, atakuwa ameshine kweli kweli. Naitwa Neema Kibanda, asante sana kwa kuangalia Art and Lifestyle hapa ITV Superbrand. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV. Kwa heri kwa sasa.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.